Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena. Maandiko yanasema kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko ilivyo katika kupokea. Na leo kundi la PPAC kwa kushirikiana na waumini wa kanisa la Ambei wameamua kuwa bless watu wenye mahitaji maalum, vitu tofauti tofauti humu ndani. Na mimi na timu yangu ya Kasaco Media tumetimba hapa kuangalia nini kinakwenda kujiri. Karibu sana, usikae mbali na TV ya kwako. Naitwa Raston 4G, pendelea kuniita DX. Nyuma ya kamera yupo Sele, njoo ndani tujue nini kinajiri hapa kati, alafu mengine yatazidi kuendelea. Kanisa lenyewe ndo hili hapa na maendeleo kama unayoyaona, maandalizi yanazidi kufanywa na wahudumu wa kundi la PPAC, wasomi ambao wamejikita kwenye kusaidia kuliko kubweteka. Wamejikita kwenye kuleta tabasamu na faraja kwa baadhi ya watu ambao wameonekana huenda wametengwa au wamekata tamaa. Vifaa ambavyo vinakwenda kugawika ndio hivi viko mbele yako, unaona ukumbi tayari upo kwenye maandalizi ya kutosha na kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Huduma zipo tayari. Kilichobaki hapa ni kuwakaribisha walengwa ambao tayari wamekwisha kuingia ndani ili tuweze kujua kipi kitakwenda kufanyika. Mbele yako unaona kuna ndoo za rangi tofauti tofauti, kuna mabeseni, lakini ndani ya hizo ndoo na mabeseni kuna vitu vingine kama unavyoona, mchele huo, sukari, sabuni. Itakusaidia kuishi angalau kwa siku mbili tatu, lakini pia utatumia kufanya usafi na kuendelea kufulia na kuogea kadri muda utakavyozidi kuwa unasogea. Bana, hiki ni kidogo kama unavyoona, lakini mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana, lakini pia nia ya aliyetoa ni nzuri. Tunawahamasisha wote ambao mpo nje, ambao mna uwezo wa kusaidia, jitahidini na nyinyi muweze kuleta tabasamu kwa ndugu zetu ambao wana mahitaji maalum. Wanakuhitaji wewe ili waweze kuishi, wanakuhitaji wewe ili waweze kupata matumaini. Usichoke sana, tusubiri tukio linaloanza, alafu mambo mengine tutakuja kujuzana kadri muda utakavyozidi kutuelekeza.
Wapendwa, karibuni. Karibuni sana tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu sote tunatembea na tunapumua kwa neema yake nani? Mungu. Ndio maana tunasema Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote, ningeomba watu wote tusimame. Sawa, kama kuna mwanamama ambaye yuko tayari kwa kutufungulia kipindi chetu hichi kwa maombi, tunaweza tukamkaribisha apite hapa mbele ili amwakilishe Mungu mahali hapa tulipo. Karibu.
Haya, tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema, tunakushukuru kwa sababu umetuwezesha, tunakushukuru kwa sababu tumeiona asubuhi hii njema ambayo tulikuwa tutazamii kuiona, maana ni wengi hawapo walitamani kuiona lakini haikuwezekana. Sisi tumeiona, tunasema asante kwa sababu unastahili. Mungu wetu, muda kama na huu tuko mbele zako, tunahitaji uwepo wako uwe pamoja nasi, utuongoze kila kitakachofanyika mahali hapa, tunahitaji kibarikiwe nao. Wabariki vijana hawa, uwasaidie kwa kila kitu ambacho walichokuwa wamekiandaa kwa ajili yetu. Tunaomba kibarikiwe kupitia wewe. Tunasema asante kwa kuwa unastahili, wewe ni Bwana katika yote. Amen.
Sawa, niseme kwamba hawa ni vijana wa na kundi wa PPAC. PPAC maana yake ni wanafunzi ambao walisoma Amitie, wanafunzi wa elimu ya ulimaji. Ni wanafunzi pale walikuwa walimaji pale Amitie. Lakini waliona hawezi wakaishia tu kwa wanafunzi, wakaendelea na kundi yao kama vile wanafunzi. Walikuwa wakijumuika kila leo, na iliwapendeza waweke tawi nyingine kama vile tawi ya msaada ya kuwasaidia wasiojiweza kwa jumla.
Na tawi hiyo kwa Kiswahili hatuwezi tukasema sana kwa Kiingereza kwa sababu sio kila mtu ndo Mwingereza, licha tumeandika kwa Kiingereza. Ni kwamba tawi hiyo inaitwa tawi la msaada duniani. Sio hapa tu, hata huko kwingine tunayo matumaini ya kwenda kufanya msaada kimataifa. Kwa hiyo siku ya leo tumejisikia tufike hapa ili kuwasaidia wasiojiweza. Lakini ndani ya yote yawezekana mtajiuliza sana, mbona fulani hatukumuelewa? Kundi hii ina uongozi. Kundi hii ina uongozi ambao kila kiongozi anafanya kazi kadiri na sehemu yake. Lakini pia kuna uongozi, kuna watu ambao sio waongozi, wenyewe nao wanaongozwa. Pia wote watatakiwa wafanye nini? Wajitambulishe. Kwa hiyo tutaanza na uongozi. Ningeomba sana uongozi wetu wote usogee hapa sehemu nilipo. Sawa, au mnawaona hapa ndo uongozi, lakini tuko wengi. Wengine hawajafika, wamepata misiba na changamoto zingine zingine huko. Kila mtu atasema jina yake na wazifu wake ule ambao anaufanyia kazi. Na kabla sijawakaribisha, yamkini humu labda mkasikia tunasema sema tu Kiswahili. Yoyote yule anajua lugha, kama ni Kirundi, kama ni Kibembe, kama ni Kifaransa, unakaribishwa kuongea. Uongee lugha ambayo unayojisikia wewe kama wewe. Sio kwamba eti mpaka Kiswahili tu. Inawezekana hata mimi naongea Kiswahili, kuna muda nitachenchi naingia kwa Kibembe. Asante, karibu ndugu yangu.
Jamani, habari za asubuhi tena.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Baruani Raisi, nakaa kwenye kijiji cha M ya kwanza 5 kwa 21. Mimi ni mmojawapo wa wanakamati kwenye kundi hili. Nafasi yangu mimi ndio mchunga hazina wa kundi hili. Asante sana.
Sawa, za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa majina naitwa Etongano Vitangacha. Kwa majina naitwa Etongano Vitangacha. Mimi pia nipo kwenye nafasi ya uongozi na mimi ni mwananizamu pamoja na protocol wa hili kundi la PPAC. Asanteni sana.
Sawa, na huyo anayeongea hapa kwa majina anaitwa Juma Enosi Isaya au Munga kwa jina yangu ya mwisho kabisa. Anayeongea hapa ndio mshauri wa kundi hii ya PPAC, tena kama vile msemaji. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, niseme shukrani sana kwa watu wote waliofika hapa. Mungu awabariki sana tena sana kabisa. Lakini pia bila kusahau kuna uongozi wetu ambao ndio unatubeba. Tuseme kwa lugha nyingine watu wanazoea kusema management. Anaitwa kwa jina ya Musa Akulu, anaishi Marekani na leo hii ndo katufanya tuwe hapa. Tunamshukuru sana kwa mazuri na kwa ubora wake anaoufanya. Lakini pia tuna mwenyekiti hapa Nyarugusu ambaye anaitwa kwa jina ya Watoonda Emmanuel, anaishi Jean, ndio amepata changamoto ya msiba, ndio mwenyekiti wetu kabisa. Na tuna katibu wetu naye kapata changamoto zake, ndio maana hakufika, anaitwa Amani Safari, hajafika. Huyo ni mwenyekiti wetu, ni katibu wetu. Lakini siku ya leo sababu ya kuwaita hapa sio kubwa sana kivile. Tumejisikia siku ya leo tuwaite wasiojiweza, ndani yake wakiwa mayatima, malemavu na wengine kadhalika. Sababu ni hichi ambacho tunachokiona mbele, ni kwamba hapo mbele tuna ndoo, tuna bafu, lakini ndani yake mna kilo 2 za mchele, mna sabuni 2 na mna nusu ya sukari. Kiufupi tungeomba sana ndugu zetu, baba zetu, kaka zetu, shangazi zetu mlio hapa, mtupokee kwa hichi ambacho kidogo tuko nacho. Sio kwamba tuna uwezo sana wa kumaliza kambi nzima, hamna.
Lakini hichi kidogo ambacho tumekipata, tafadhali tungeomba mkipokee kwa moyo wa huruma. Lakini pia hao mnawaona hapa mbele ndo wanamemba wetu na ndo sisi tunawaongoza hao. Ingependeza, si vema tu tuanze kugawa bila nao kujitambulisha hata kwa jina, haitapendeza sana. Kwa hiyo niombe kila mmoja mmoja atajitambulisha kwa jina lake na kijiji, anampa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na sisi sote ni Wakristo na kama ni Waislamu salamu alaikum. Haya, mimi kwa majina naitwa Benia Ali, naishi kijiji cha A3 21 kwa 9. Mimi ni mwanamemba tu wa kundi hili la PPAC. Asanteni sana.
Lele. Si ndio hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Bahati Emerance, naishi B3 5 kwa 9. Mimi ni mwanamemba wa kundi ya PPAC.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Kashindi, naishi kijiji cha LE 8 kwa 11. Mimi ni mwanamemba wa PPAC.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Benton Dieudonné, naishi katika kijiji cha P3 9D.
Tunaunganisha wote. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Jean Marie Barwani, natokea katika kijiji cha A1 klasi ya 6 ploti ya pili.
Abenu mwabyo mwabyo longe ine wamane mena nikiwochibo Elia Shabani nikioishi me class ta yenda plot umine vinachi nilimwona memba wa kawaida PPAC. Asanteni.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Heri Ramazani, naishi hapa D1 ndo nyumbani.
Tumsifu Yesu Kristu. Msamani kwa kutumia hivyo kwa sababu kanisa ni nyingi. Kwa majina naitwa Kashindi Lubangwe na HPD 1 kwa 11.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Celestin Willy, naishi Bede. Mimi ni mwanamemba wa kawaida tu wa PPAC. Amena.
Sawa, asante, tunashukuru. Niseme kwa utaratibu ambao tutagawa ni kwamba kila mtu anakuwaga na chake ambacho anapenda yeye kama yeye. Yawezekana humu ndani wapo wanapenda mimi nipate ndoo, mimi beseni. Lakini ni kwamba tutaenda hivi. Pale kwa yule mwanamemba ataangukia kwamba mama chukua hichi au mzee chukua hichi au fulani chukua hichi. Rizika na hicho. Kwa sababu hatutaweza wewe upewe hichi havikuenea. Havikuenea, vingekuwa basi eti ndoo zimeenea sawa sawa, beseni zimeenea sawa sawa, ndo tungegawa hivyo. Lakini havijaenea. Sasa wewe ukipewa ndoo rizika. Ndani ya ndoo ni vile vile viko kwenye beseni tu. Kwa hiyo niombe tu tuanze na utaratibu wa kuita bila kukawiza watu hapa, kwa sababu shughuli ni nyingi, mikutano na mengineyo. Kwa hiyo tuanze tu na utaratibu wa kuita watu ili yule atakayesikia jina yake anafika hapo anachukua, na kidogo tuseme hichi na ile kushukuru. Sio wote watashukuru, lakini yawezekana utaambiwa mama acha nashukuru au kaka shukuru, ili yule ambaye muhusika kule aliyetusaidia naye aone te kweli walifanya kazi huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwa kushukuru sio Kiswahili tu, hata Kibembe sawa, Kirundi sawa, nini sawa, lugha yote unaifahamu ongea tu. Bwana Yesu asifiwe.
Nilichotamani.
Abe chanjiwe. Abe chanjiwe longi. Ya nalinganya ine imwenyekiti wa ino kundi na ula nyuma lomba kwani shina matatizo shike bana ne basangwa batende bya wa nyuma nishile na matatizo manga ubakanya ine, lakini ichangana bibe namona nichwe shina osaichwa nichwe ana tachimo dakika chisatu obibyo nimokanyamanga benu bose icha ula nte bitwalo mubocha na eto natenda twakanyamanga nlenu yola na inu chichi toete mucha anyeyo bibyo nafikiri eto akwanza betwiyanja misaada bino na mtota chwanja na achwanjalya owe kulya sasa na wakenlomo obibyo ichangana na inu chichi twamuwa muntu cha ele yo bibyo bamana batata ya ndiyo betu tomotenda ili chichi lombaka betu wenye tomona bibile na aele eto akwanza aele eto akwanza eto naona tumenu maono muto watele cho maono mbakalwa nla ntomolondela mwene omba awezeshe betu ilongo suku twatumie ya etano mwene omba anjiwe. Na nikanye banane bose bajumuika luno suku ono molo wikabula bino bito mwene omba baelele bo bange pia nikanye banetu bali oo umaloo Bwana Musa na kaskila akili ebo bange wito sapoti ono molwa nikanye bibyo na ano ale bato basato bachakolwa baongeye emo enwa ichangana na eno ya etanano tona malizano bobo chibwa baetane ano batende emo ama bibele ichangana na eno eto itwatumi ano mwene wambanjibwe longi nalenganya ibibyo yeto kamati ekyuba ine iyo kyuba mwenyekiti msoshi wa abele akyuba Marekani akibochiwa Musa na weto mshauri obile mwenyekiti unalo ombola ine eongashi ya Canada eyo kubo to mshauri wa molo mweno kundi akibochiwa kaskile akili obibyo nakanya sana iyanja betu kamati na benu bakwacha ichwa ano icho bamuchungeni yetu mwene omba twele betu bose.
Sawa, twakanya longe sana, lakini tunaona pana mwai ya lumbaka tumutaka twavunde imwe inshina ya picha tu kidogo mbato bose ano, lakini pia ole bale batu basatu ibatenjwa itaka mbucho wetu ano kiongozi ubabocha ili wailabo kidogo ibanatenda ano uruga yose ile baike ili shukuru abechangibwe.
Ili baongea kidogo kamera chimchishe kidogo.
Ila kuimani.
Abechanjiwe. Muga kwenola numala sango mali nchiko na wende bayo. Na mbembe alo tenda anga nguti wa chamuno ono. Ole ya ulya. Yetu ilwembi tukio kemba betu tukio kemba nibo. Mungu twauwa kabisa. Atuma ole etwa koma amali, atuma ole etwa koma amali, atuma ole etwa koma ama. Atuma ole etwa koma amali, atuma ole etwa koma amali. Iye tulwembe tukio kemba bakatwabulisiwa bya ulya. Abata Yesu angi.
Yep. Ndugu zetu, nafikiria kwamba mambo yetu yako sawa, yako vizuri sana. Kama gisi tunavyoona misaada imetoka, PPAC wamefanya yao. Hapa niko na mama atatuambia kidogo tu kuhusiana na msaada Wanaupokeaje na alijisikiaje kwanza kupewa taarifa kwamba hapa kuna misaada ambayo itatoka kwa ajili yao, na yeye akawa na utayari mkubwa sana wa kupokea taarifa na kuja kujumuika na watu wengine ili aje apokee msaada. Mama, habari?
Nzuri.
Tunaweza tukazungumza kwa lugha yote ile, sawa, kwa sababu hii ni nani yetu, zungumza kwa lugha yetu yote ile, tutaelewa tu. Jitambulishe majina yako kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Regina Heli.
Mama Regina, unapatikana kijiji gani?
Mimi napatikana katika kijiji cha PD 1/20.
Baada ya vijana wako kufikia nyumbani na kukuambia kwamba leo uje ujumuike kwenye jengo hili la Ambe, kuna chochote kile ambacho kinaweza kikafanyika, wewe ulijisikiaje na ulipokeaje taarifa?
Mimi nilifurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei kama ninaweza nikaupata msaada huu. Kwanza niseme ninawashukuru vijana wangu, niseme ni watoto wangu, na upande mwingine niseme ni wajukuu wangu. Sijui niseme nini na nimwambie Mungu nini, ila ninachowaombeni au ninachomuombea Mungu awasaidie tendea. Kwa lugha nyingine tuseme kwa asili ya kwetu nasema mwicho obo owaichimo akyotanga akyotanga msoso na hono msoso twakya anyahano twakanyamanga twakanya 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 tatwike twatendee. Tunawashukuruni sana vijana wetu. Mungu awazidishie, Mungu awazidishie. Palipotoka hichi Mungu azidishe maradufu. Walioko Marekani Mungu awabariki, walioko Kanada Mungu awabariki, walioko hapa kambini Nyarugusu Mungu awabariki. Tunasema asante.
Asante sana Mama Regina, Mungu hata hivyo akubariki vile vile. Vijana wa PPAC wamefanya vizuri na tutazidi kukua nao pamoja. Hapa tutapata nafasi ya kutembelea ili tusikie baadhi ya wazee wetu ili watuambie kwa kweli misaada hii wameipokeaje. Hapa tuko na baba, tulikuwa tunatamani kamera zingemuonyesha vizuri kabisa. Habari, majina yako tafadhali?
Nzuri. Abedi Wilonja,
Abedi Wilonja, unapatikana kijiji gani?
kijiji cha Jiwane
Ndio, diwani ngapi kwa ngapi?
9 kwa 27.
9 kwa 27. Baada ya kupewa taarifa na vijana wa PPAC na kuambia kwamba leo ujumuike kwenye kanisa hii ya Ambe, kuna chochote ambacho kitakuja kufanyika hapa, wewe ulikipokeaje kwanza?
Mimi taarifa hiyo nilifurahi sana. Kwanza nilikuwa bado sijajua kitakachoendelea hapo mbele. Lakini nilipowaona nikashukuru sana na nikawaambia ndio mimi na mimi nitakuwepo. Lakini waliponiambia hivyo nilifurahi sana kwanza. Nilifurahi sana. Na tena mojawapo kwa wale ambao walionifikia leo hii asubuhi tena wakanifikia wa usisahau. Usisahau kwa kunikumbushia.
Kama kukumbushia. Sawa.
Ikaonekana kama wenyewe wananifurahisha sana na wananipa yule moyo wa mimi nifike kule ambapo wanaponiita.
Sawa. Na ulikuwa unatarajia kwamba utakuja kupata mchele, sabuni na sukari na beseni?
Hapana, mimi sikukuwa natarajia hivyo.
Ndio.
Ila namshukuru Mungu sana kwa yote ambayo niliyoyaona kwa leo, kwa sababu sikukuwa na hiyo matumaini kama nitaiona au nitaipata.
Watu wanaweza kutaka kufahamu haya matatizo ambayo kwa sasa hivi tunakuona uko kwenye baskeli hiki. Je, wewe ulizaliwa hivi ama ni matatizo yalitokea ushakuwa mkubwa?
Hapana, mimi sijazaliwa hivi.
Ndio.
Ila mimi nilikuwa fundi wa nyumba.
Ndio.
Wakati nilipokuwa juu huko nikadondoka hadi chini. Ndiyo mpaka ikaniweka mahali kama na hii.
Kwa hiyo ushajaribu kufuatilia mazingira ya huduma zaidi sana, mahospitali na nini na nini, madaktari walikuambiaje?
Mimi huduma wa hospitali ni hali tu ya kifedha ndio inasababisha. Lakini hospitali wananiambia eti kwamba nikijaribu tena kwenda hospitali nitakuwa vizuri, ila hali tu ya uwezo ndo unasumbua.
Asante, tutakutafuta ili tupige na wewe story vizuri zaidi.
Walimwambiaga idadi ya pesa au vipi?
Na kweli kuna kitu tulikuwa tumeshasahau.
Baada ya kufanya mizunguko kwenye mahospitali, walikuambia ni idadi gani ambayo inaweza ikatimia kabisa ili huduma yako ifanyike yote?
Idadi walioniambia, waliniambia idadi ya 1,200,200, yani 1,200,000 inaweza ikasababisha mimi nipate kupona kabisa kwenye hali yangu ya kawaida.
Na kurudi tena kwenye hali yako ya kawaida. Asante. Asante. Bado tunaendelea kuzungumza na kina mama na baba zetu ambao tuko nao hapa, walikuja kupokea misaada hii kwa vijana wao, aidha vijana wetu wa PPAC ambao wameona wawasaidie wa mama zetu na baba zetu kwa wale wasiojiweza. Tujue ni nini ambacho kitakwenda kufanyika. Naenda kuzungumza na baba na yeye atuambie baada ya kupata taarifa kutoka kwa vijana wake aje ajumuike kwenye kanisa hii ya Ambe. Nafikiria alikuwa ajui, ila atatuambia. Baba, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Amuri Mweleka.
Amuri Mweleka Nyarugusu, unapatikana kwenye kijiji gani?
Mi napatikana vivi 512.
VB 512. Baada ya kupokea taarifa, wewe ulikuwa na matarajio gani?
Mi sikuwa na matarajio ya chochote
Ila uliona kwanza utimize amri ukasema acha nifike.
hata nifike kwa ile wito ambao nilioitiwa, ndio hivi nikafika hapa.
Ulivyokuja kuona kuna mchele, sukari na beseni na sabuni, wewe ulijisikiaje?
Nilifurahia. Nilifurahia, nilikuwa sina matumaini ya kupata hii mchele na hii sabuni, lakini hivi kadiri nilipata hayo nilifurahia sana.
Utawaambia nini watu wengine ambao wanaweza kuwa na makundi kama haya ya vijana ili wajue nini ambao watakuwa wanakifanya kwenu nyinyi kama wazee wetu? Utawaambia kitu gani?
Mi naweza washauria asema mufanye kadiri vile wenzenu wanafanya, wanasaidia sisi wazee wasiojiweza na wagonjwa na wengine wanatusaidia, na nyinyi mfanye hivyo hivyo kadiri wenzenu wanavyofanya.
Ya mwisho kabisa, nini unaweza ukafikishia umma wanaokutazama na kukuangalia?
Kama nini
Yaani chochote unaweza ukawaambia, na wa vijana wako hao ambao wako mbele yako, ni kipi unaweza ukawaambia?
hawa naweza kuombea Mungu awabariki hawa walio huko Afrika na walio Bulaya, walio huko nani Kanada. Mungu awasaidie wapate mafanikio mazuri, ile watusaidie ingine wakati.
Asante ndugu mtazamaji, ni swala letu ili ambao tuko kwenye mazingira yetu hii ya kanisa ya Ambe. Tumeshazungumza na baba zetu na mama yetu, wametuambia kile walichokipata na jinsi wanavyojisikia na furaha moja kwa moja na kujisikia kwamba wako vizuri zaidi.
Twende pale kwa kaka kwa.
Pale haya wananiambia nizungumze na kaka hapa, naye atuambie mazingira yakoje. Bro, mbona kama unanitisha hivi? Nisikae. Naona kama hujanikaribisha bro. Nikae. Haya, mimi nilikuwa nimeshaogopa. Kwa hiyo nijisikie huru eh. Asante sana. Mambo yanasemaje?
Poa poa.
Amani lakini.
Amani.
Naona kama unatulia sana, kaksi nyingi, sijue shida nini. Eh? Uko fresh tu.
Niko fresh tu.
Kifuraha kiko ndani ndani.
Kindani ndani kabisa.
Maubwabwa leo watu wataufinya nini?
Yaani tutaufinya kama kawaida kabisa.
Kama kawaida. Basi watupie majina yako hapa, naona watu wanataka wakufahamu vizuri sana.
Kwa majina naitwa Victor Saidi Baruani.
Victor Saidi Barwani, kijiji gani hapo Nyarugusu?
Atrua.
Atrua. Victor, hawa vijana walivyokufikia wakakwambia bro, leo tukutane hapa, wewe uliipokeaje hiyo?
Kwanza mimi sio muhusika. Muhusika ni baba yangu mimi.
Walivyomwambia mzee, mzee na akaona yeye hawezi. Mzee hawezi kutembea kabisa.
Hawezi kabisa.
Anakaa chini tu.
Sio kwamba ni nani hawezi sana, lakini huku kwa huku hawezi akafika.
Hawezi. Okay. Na kwamba wewe umekuja kwa niaba ya mzee.
Ndio.
Waambie neno moja wanaokutazama na kundi nzima ya PPAC.
Kwanza mimi ni washukuru, nishukuru timu nzima hii. Kimimi binafsi kabisa nimependezwa na hili. Nitie baraka kwamba aliyeweza kufanya hii Mungu ambariki na amzidishie mengi zaidi huko mbeleni, Azidi kufanya mengi zaidi kuliko haya.
Haya, mzee Baruani, acha tusikuchoshe, wanapokea na watashukuru sana kwa maombi yako. Ndugu mtazamaji, hapa mi naona nina vijana, sijui kwa viongozi wataniruhusu nipige kimoja na vijana hapa. Mazee njooni huku, msilale sana, msiangalie sana kamera, natakiwa mniangalie na mimi. Kwani yeye hamtaki na mimi nionekane? Niko na mimi nitamtambulisha mwenyewe. Lakini hili jina sijui kama ndo linafahamika, ilo tutatuambia jina lako la kitofu kwanza watu wakufahamu. Ha? Toa sasa mkono, mbona unaweka mkono? Hautaki hata tuongee Jampunga rafiki yangu, mambo yanasemaje?
Safi.
Mimi si nilikwambia nitakuja kuoji? Si umekubali?
Nimekubali.
Basi tuambie majina yako.
Mimi naitwa kwa jina ya Zampunga Mulenda.
Jampunga Mlenda. Ndio jina ulipewa na baba na mama. Jampunga, wewe unaishigi wapi hapa Nyarugusu?
Naishi Kubede kule kwa malaika.
Bede kwa malaika. Wanakuombeaga.
Ananiombeaka?
Kweli? Kwa hiyo wewe katika maisha yako unakuwa unaishi aje kwanza?
Mie na kaka naishi tu pale Kubede na pale na familia yangu bangine wako pale pale, bale wene tunasikilizana nabo kwa sababu sie wote tuko sawa.
Na ndo utaenda kuifanyia nini ndoo kwanza?
Indo itaenda kufanya kazi kuchotea maji na kufanya zingine shughuli mbalimbali sababu vile kuwekea chakula nini.
Champunga, wewe pale nyumbani kwako unakuwa unaishi na nani? Pale kwako, pale unakuwa.
Pale kwangu niko siriba, niko mie peke.
Uko silibateri.
Niko siribateri.
Sasa nani ndo anakupikiaka?
Bachelor. Mwana nipikiaka ni mama. Jirani naye tuko naye pale.
Sawa. Waambie watu kitu kimoja kuhusiana na huu msaada ambao umepata.
Nashukuru Mungu sana kwa huyu msaada. Mungu atusaidie sisi wote na apiga kisanti kwa jumla kwa watu wote. Amen.
Na nini na nini unaona kwamba wanaweza wakakuongezea ambavyo wewe unavikosa ndani mwako ni vitu gani? Ili uambie watu watakao kutazama wajue eti Jampunga anakosa hiki na hiki na hiki na hiki, wamsaidie.
Mie wanaweza kanisaidia nguo na wakanisaidia na chakula hivyo hivyo. Wakanisaidia hata viatu, mavazi.
Sawa sawa.
Na kafurahia hapo, kapata tena na rufranka lwa kuemea.
Okay.
Kapata hata kaunga. Basi.
Sawa, Jampunga, watu watakusikia na wamesha kusikia na wamekuona hivyo.
Asante.
Wewe si washaka kuona ku TV? Ndo mara ngapi?
Hivi nafika hapa kama napitaka pitaka kuruninga, lakini na kwaka ni problem, ni kupenda kwenu.
Sawa.
Maji wa Kasaco Media na mdau wa upendo. Hivi ndivyo shughuli imetamatika baada ya kila mtu kuondoka na kile kilicho cha kwake. Waswahili wanasema bwana, kutoa ni moyo, kutoa sio utajiri, kutoa sio mpaka uwe na kingi sana. Kile ambacho utajaliwa kwa ajili ya kuleta tabasamu kwa wengine, basi usisite kufanya hivyo. Tunawatia moyo, tunawakumbusha ndugu ambao mmeguswa na hili tukio, basi na nyinyi chukueni muda, chukueni nafasi ya kuwa bless wengine, kuwabariki wengine, maana ukibarikiwa usisite kuwabariki wengine. Kufikia hapo niseme mimi sina la ziada kwenye mgao huu. Mimi naitwa Raston 4G, wananiita DX, na nyuma ya kamera yupo mkali wa hizi kazi Sele Mwamba. Kwa hiyo nahitimisha namna hiyo, tukutane wakati mwingine kwenye tukio lingine, kwenye mambo mengine. Asante kwamba umesubscribe Kasaco Media. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.